Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo imekuwa ikikuletea madarasa ya usio tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe huku ukifatiza kubonyeza kitufe cha kengele ili kuwezesha kupata taarifa iwapo tutakapokuwa tukiupload video zetu ukapatiwa ujumbe. Na wewe kama ni mshiriki mzuri, bi maana kwamba ni hodari wa kuweza kuzifuatilia darasa zetu, basi usisahau kulike pamoja na kushare video hii ili iweze kufika katika jamii ya watu wengi wakapata kunufaika kwa kujifunza dhidi ya darasa zetu za tiba asili kwa kupitia chaneli yetu hii ya Dimmo TV. Katika video leo nitakufunza faida kuu mbili inayopatikana katika miski ya unga. Miski ya unga ni hii hapa. Kwa wale ambao tusioifahamu, miski ya unga ni hii hapa. Hii ndiyo miski ya unga kwa wale ambao tusiofahamu. Kama ulikuwa ukifahamu labda kuna miski ya mafuta peke yake, basi leo nataka nikufahamishe kwamba pia kuna miski ya unga. Na kama utakuwa unahitajia hii miski ya unga, nayo inapatikana katika maduka ya dawa za Kiarabu, na unaweza ukaenda katika maduka ya dawa za Kiarabu basi ukaulizia miski ya unga ukapatiwa. Hii ndio miski ya unga. Sasa leo nitakupa faida kuu mbili. Faida hizi zitakazokuwa zikitokana na matumizi ya miski ya unga. Hizi faida kuu tu mbili nitakupa leo ili uweze kutumia katika matatizo ya namna mbalimbali kutokana na faida nitakazokuwa nimekupa kwa kutumia hii miski ya unga. Faida ya kwanza kabisa kwa kutumia hii miski ya unga. Faida ya kwanza ni kwa kuondoa nuksi. Kwa wewe ambaye unahisi kwamba una nuksi au una matatizo ya nuksi uliokuwa nayo, na nadhani kwamba nuksi nimeshaizungumza sana katika darasa zangu za nyuma, nini maana ya nuksi, madhara yake ambapo utakapokuwa unasumbuliwa na nuksi, nimeshaizungumza. Kama hujabahatika kuweza kuiona hiyo video, basi unaweza ukaingia katika listi za video zangu za nyuma ambapo utaikuta hii darasa ikizungumzia madhara ya nuksi, tabu na mateso ya nuksi. Nimezungumzia sana hii nuksi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la nuksi, basi tumia miski ya unga kwa kuweza kujiondoshea athari na mateso ya nuksi. Na ni namna gani ambavyo unaweza ukatumia hii miski ya unga kwa kuweza kujiondoshea madhara na matatizo ya nuksi? Kuna vitu vitatu ambavyo natakiwa wewe uweze kuviandaa ili kuweza kutengeneza dawa yako kwa kutumia miski ya unga ili kuweza kuwezesha kuondoa nuksi katika mwili. Kitu cha kwanza, utaandaa mafuta ya miski yenyewe. Sasa hii ilikuwa ni miski ya unga. Sasa utaandaa mafuta ya miski. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, utaandaa mafuta ya binti Sudani. Nadhani nimeshazungumzia sana. Na cha tatu ambacho utatakiwa wewe uweze kukiandaa, basi utaandaa na miski yenyewe sasa ya unga. Vitu vitatu hivi viandae, ambapo ni mafuta ya miski yenyewe, alafu utaandaa na mafuta ya binti Sudani, na kisha utaandaa na miski ya unga. Hivi vitu vitatu utavichanganya kwa pamoja, kisha utakuwa ukitumia kupaka asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ndivyo ambavyo utaviambatanisha kwa pamoja, kisha utakuwa ukitumia katika matumizi ya kupaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa matumizi ya kuweza kuondosha nuksi katika mwili wako kwa kutumia unga wa miski. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ambayo inayopatikana katika miski hii ya unga, faida ya pili kwa wewe ambayo labda una shida ya kutaka kuondosha jini shetani katika mwili wako. Bi maana nikizungumzia jini shetani, kuna majini wa namna mbalimbali au majini wako katika makundi ya namna mbalimbali. Hususan kuna majini ambayo kama ni makundi ya subiani, makundi ya afriti, makundi ya kina Maimuna, makundi wa kina Makata, makundi ya kina jini mahaba. Kwa hiyo hutegemea kwamba unataka kumuondosha jini gani katika mwili. Kwa wewe ambaye unahitaji kuondosha jini shetani katika mwili wako, bi maana kwamba huenda ukawa unasumbuliwa labda na majini mahaba, majini subiani, majini makata, sijui kina majini maiti, kuna jini wa namna yote yule ambaye anakuletea madhara katika mwili wako, basi unaweza ukatumia unga wa miski kwa kuweza kuondosha matatizo ya namna hiyo. Na utawezaje kujiondoshea matatizo ya namna hiyo kwa kutumia unga wa miski? Njia yake ipo hivi. Chukua unga huu wa miski kisha uweke katika mafuta ya zeituni, uwe unatumia kupaka mara kwa mara. Hiyo ni njia ya kwanza. Na njia ya pili, chukua hii miski yenyewe ya unga, uwe unaiweka katika maji kisha unaikoga mara kwa mara. Hiyo ni njia ya pili kwa ajili ya kuweza kuondosha majini shetani. Njia ya kwanza nadhani nimekuambia, chukua unga wa miski. Ukishachukua unga huu wa miski, basi tumia katika swala la kuweza kuweka katika mafuta ya zeituni. Kisha ukishaweka katika mafuta ya zeituni, unatumia kujipaka mara kwa mara. Hiyo ni njia ya kwanza. Na njia ya pili, chukua unga huu wa miski kisha uweke katika maji, huo unatumia kuoga mara kwa mara. Ni kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo ya mashetani katika mwili. So kwa hiyo utakapokuwa ukipaka ni baada ya kuwa umeshaioga hii dawa, bi maana ushaoga huu unga wa miski, umeshaweka kwenye maji, ukaenda ukaoga. Baada ya kutoka kuoga sasa, unachukua sasa mafuta yako ya zeituni yaliyochanganyikana na unga huu wa miski, kisha unajipaka. Hiyo ni kwa njia ambayo itakuwezesha kuweza kumfukuza jini yoyote yule katika mwili wako kwa kutumia unga wa miski. Nimekupa faida kuu mbili. Faida ya kwanza ni kwa ajili ya kuweza kuondosha nuksi katika mwili, na faida ya pili ni kwa ajili ya kuweza kutibia matatizo ya majini mahaba, matatizo ya majini mashetani wa namna yote, ukina Maimuna, sio kina Makata, sio kina Subiani, kwa kutumia unga wa miski. Nitaendelea kuwaleteni katika video zingine mwendelezo wa faida juu ya matumizi ya miski ya unga. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, kwani mawazo yako ni kitu ambacho kitakachotupa mwangaza na maono dhidi ya kuweza kuiendesha channel yetu hii ya Dimmo TV kwa kutumia au kwa kupitia darasa zetu za tiba asili. Ikiwa kama labda unahitajia visomo vya dua, tiba za namna mbalimbali kutegemeana na maradhi yanayokusumbua, waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam au ofisini kwetu kwa ajili ya huduma za visomo ya dua, huduma za dawa za asili. Au kama uko mbali waweza kutupigia simu, basi tukafanya mawasiliano na ukapatiwa kile ambacho wewe unachostahili. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.